Harakisha. Harakisha wewe.
No.
Eh?
Seven generations.
7.
Hauwezi wewe.
Eh?
Tumekaa hapa.
Eh.
Hawa hawawezi olewa.
7 generation.
Hawawezi okoka.
Hawawezi.
Kwetu ni Catholic.
Eh?
Hatuwezi okoka sisi.
Hamwezi okoka.
Hatuwezi.
Hamwezi.
Hatuwezi.
Eh.
Tulikataa. Hakuna.
7 generation.
Hakuna ndoa.
Hakuna.
Wote wakae hapo.
How many are you?
Au.
Mko wangapi?
Ah.
Wangapi?
Ah.
Wapi? Wapi saini yenu?
Ah. Ah.
Wapi saini yako?
Ah.
Saini yako ni gani? Eh? Hakuna kuolewa.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Seven generation.
Hakuna.
7.
Hakuna ndoa.
7.
Seven generation.
Aya, chukua mizigo yako. Piga nduru uende. Mko wangapi? Family.
Tuko wengi.
Wengi.
Tuko wengi, vizazi na vizazi.
Aya, chukua mizigo. Mmeshika wapi na wapi?
Tumeshika familia yao yote.
Na watu wengine?
Wajukuu, vitukuu, mama zao.
Na watu wengine? Na watu wengine? Yeah?
Hakuna.
Na nchi ngapi?
Hakuna.
Nchi ngapi?
Hakuna.
Yeah?
Hakuna dunia mzima.
Dunia mzima.
Dunia mzima.
Mmeshika.
Hakuna.
Mnakujaga saa ngapi? How many how do you come? Mnakujaga saa ngapi?
Tunapitia kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Tunaoa.
Mnaoa.
Tunaoa.
Mnaoa.
Tunawapeleka baharini.
Baharini.
Tunawafanya wezi.
Waizi wanaiba.
Wezi. Tunawapatia masturbation.
Masturbation.
Hey, na mabwana wa kiroho.
Oh, chukua mizigo.
Hey.
Piga nduru uende.
Tunafurahia sana.
Piga nduru uende. Piga nduru uende. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia haraka. 1, 2, 3. Yako.
Yangu ni nikiolewa na kwa ndoa inakuwa ni vita.
Fungua macho. Angalia vizuri. Eh?
Kwa ndoa inakuwa ni vita.
Eh.
Nimeolewa na mabwana wawili.
Eh.
Wa kwanza akanipiga nikalala hospitali nikatoka. Nikaolewa na mwingine wa pili, na yeye ananipiga hivyo hivyo. Lakini nikitaka kuondoka ananiuliza, mamu, naenda unaniacha na nani?
Eh.
Unataka kuniacha?
Ngoja. Nielezee mambo ya kuota ukipeana masturbation wanawake wa kiroho.
Nikiwa msichana nilikuwa naota, kuna wakati niliota kama natoka kwa soko yetu, kuna mahali kuna kuanga na junction. Nikaona nimepata, hakuna mahali pa kupitia, nimepata nyumba. Hiyo nyumba nilipata, nikasema wacha niingie hapa ndani nione kama kuna njia. Wakati niliingia nikaona nimeingia ndani kwa maji na sikuona nikitoka. Ya pili nikaota tena nikiwa nimelala, nikaona nimeolewa, nimevalishwa pete, nimepelekwa kwa bahari na sasa sikuona mwenye ananioa ni nani.
Nielezee ushanielezea hapa, mnapeana vipi hiyo spiritual wife, unapeana vipi?
Sasa wakati niliolewa na bwana wa pili ndio nilianza kushikwa na masturbation. Nikawa sasa nikilala na bwanangu naona sitosheki, akitoka mimi najimalizia.
Ehe. Mwenyewe.
Na yeye nikakuta alikuwa anatoka anaenda kufanyia kwa choo.
Eh. Kwa choo. Yaani wewe utocheki na yeye atocheki. Sorry. It's okay. Now.
Sasa kazi yake ikakuja ikaisha. Mimi mahali nilikuwa nimeajiriwa, nikiajiriwa mahali simalizangi 2 weeks.
Niambie mambo ya generation 7. Umeniambia generation 7. What is that?
Kwetu tukiolewa ndio nimekuja kuchunguza saa hii. Nikauliza mamangu, mbona naonanga kwetu kuna wasichana wengine wanaolewa na wengine hawaolewangi? Kwa sababu mama yake aliolewa akaacha ndoa akaanza kuzunguka. Kwetu kwa babangu naonanga bado kuna wasichana wengine, hata wengine ni wazee kabisa, hawajaiolewa.
Sasa generation unaionaje?
Ni mbaya, hakuna kitu kinaendelea. Hata wale wameolewa ni kusumbuka tu, ni kutaabika.
Unaotaga na nyumba za zamani ama na nini?
Sasa nikiangalia physically na nikifikiria venye mambo yako, ndio nilifikiria nikaona sio pazuri, kwa sababu hata ndoa yangu na bwanangu mwenye niko naye sahii inaelekea kuisha tu.
Tuko na watoto wawili, alinioa na wawili, hao ni wanne, lakini hata kuwalipia shule ni shida, kuwatafutia chakula wawili nimepea mamangu, nimekaa na wawili.
Goja, goja, kwa nyumba mnamalizana, yeye anaenda yake kwa choo na wewe yako.
Na mimi nabaki kwa nyumba nikijimalizia pia.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu na ameniambia nikwambie umkumbuke bwanangu.
nionee huruma. Eh? Sawa. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nionee huruma pamoja na bwana yangu na watoto wangu.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nionee huruma pamoja na bwana yangu na watoto wangu, leo niweke uhuru.
Leo uniweke uhuru. Father, I speak healing in the body, in the spirit.